Mimi naitwa ndugu Sadiki Kasibante, ni mkazi wa kata ya Bakoba, wilaya ya Bukoba Manispaa, lakini nafanyia biashara hapa, nina duka hapa, nakaa hapa muda mwingi na kuja asubuhi narudi jioni. Katika ajali hii mimi nilikuwepo hapa, nimeshuhudia dereva alifeli breki. Baada ya dereva kufeli breki alikuja spidi, kwa sababu ile kufeli kwake kwa breki ilitokea kule juu kwenye kona kule juu. Akashuka, akaingia hapa, akashuka moja kwa moja. Alipoingia kwenye kona sasa ya kwanza ya Kietema hapa, ambapo unaona magari yanapita haya, kuna kona ya kwanza, kuna kona ya pili. Sasa kulikuwepo haisi zinapakia abiria. Akaona akifuata haisi ataua watu, ikabidi sasa ahame njia aingie pale. Kuna sehemu wamerunda mabanzi, ambao unaona hayo mabanzi, akajipiga hapo, haisi ikapaa juu. Ilipopaa juu ikakutana na nguzo ya umeme hii ya mitandao hii ya wifi, ndio ikapaa juu, alafu ikawa imedondoka. Sasa kudondoka kule akakutana na pikipiki ilikuwepo pale imepaki na baisikeli. Mzee alikuwa ananunua nyanya, lakini sasa na yeye alikuwa pembeni, ikawa imezifyeka fyeka zote hizo, ndio ikaja inafika hapa. Mimi niliyemuona wa kwanza kabisa alikuwa ni mwanafunzi, alitokea pale akadondoka kwenye lami. Wakafuatia wengine sasa ambao wamefuatia pale, kuna ustazi alikuwa amevaa kofia naye akadondoka, wengine wakawa wametoka kutokea kule kwenye mabanzi wakabaki, ndo nikaja nikamwona dereva na yeye anatokea, lakini wengine wote hakuna aliyekuwa anaongea. Au wengine wote nao wasema wote ambao walikuwa kwenye lami walikuwa watu watatu ambao wameruka kupita kwenye kioo. Kwa hiyo akaingia hapa, yani imezunguka mara tatu, ice inazunguka inakunja watu, inazunguka mara tatu inakunja. Baada ya pale ndo wote watu wakawa wamekufa, watu mabodaboda wa hapo wakawa wameshuhudia. Tukamuomba tu kaka mmoja akajitolea, anaitwa Abudu Kitwe, akaleta bajaji yake ikafika hapa, tukaanza kusomba zile mili na kuweka kwenye hiyo bajaji. Akatokea mkaka mwingine akaja na Noah, tukamuomba na yeye akasimama na Noah yake, tukaweka watu watano, na huku kwenye bajaji tukaweka watu watano, tukawapandisha wote, hakuna aliyekuwa anaongea. Wengine wali nadhani waangalie mpaka kwenye hospitali za Kagondo kuna watu, kwa sababu wengine waliondoka na pikipiki kwenda kuwasaidia na kanazi.
Naam, kwa majina mimi naitwa Saidi Twaibu, ni mkazi wa mazingira haya. Wakati ajali inatokea mimi nilikuwepo, nilikuwa naongea na simu hapa. Lakini chanzo cha ajali kutokea hapa ina maana ni spidi, sababu ukiangalia hapa kuna mteremko mkubwa mno, lakini madereva hao wanaoendesha hivi vyombo vya moto kutoka huku vijijini wanapofika kwenye mteremko huu, yani spidi inakuwa ni nyingi, yani hawajawa na ile sera ya kusema kwamba labda humu ndani tuna nyoyo za watu, na maana wakateremka kwa utaratibu au kwa utaratibu baada ya kujua wamebeba binadamu. Ina maana hii ajali kutokea hapa sio mara ya kwanza, hapa ajali zinatokea mara kwa mara, lakini chanzo ambacho mimi nakiona binafsi ni barabara kuwa na mteremko mwingi, alafu dereva akashinda kuzuia ule mwendo wa kule wanapokuwa wanatoka baada ya kufika kwenye mteremko huu. Na kingine ni hii barabara inakuwa ni finyu, ina maana upana mimi nahisi haustahiki, upana ni mdogo. Lakini vile vile hawa madereva wanaoendesha hivi vyombo vya moto wanaotoka huku vijijini Katoro, Izimbia, Rubale na pengine kadhalika, mimi nilikuwa naomba yani waelimishwe, huu mteremko ni mkubwa mno, na maana hii itakuwa ni ajali ya tatu inatokea hapa.
Leo tarehe 5 mwezi wa 12.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.